Tafadhali bonyeza alama nyekundu ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo inaonekana hapo pembeni ya neno subscribe ili wa kwanza kupata kila habari. Asante sana. Ni kwa mara nyingi sana pesa ndiyo imekuwa ni chanzo kikubwa cha mapenzi, yaani pesa ndiyo ilibeba mapenzi ya watu wengi sana. Wengi wenu, wengi wetu wakiwa wamepata mapenzi au kuwapata wawapendao kupitia pesa. Na sometimes pesa imekuwa ni mbaya sana, kwani inaweza kumfanya mtu akaumwa au akajiua au akawaua wenzie kwa kuwa amekosa pesa au amempoteza yule ampendaye kwa sababu ya pesa. Na stori kubwa hapa ambayo imesimama na ningependa nikusogezee karibu mpenzi mtazamaji ni kumuhusu msanii mkubwa hapa Bongo, Dogo Janja, ambaye tunafahamu kwamba yuko na mpenzi wake au mke wake Irene Uwoya. Na kwa maneno mengi amekuwa akizuka kwamba eti Dogo Janja anashindwa basi kumlea au kumhudumia mke wake huyo, kwani hawaonekani kuwa pamoja, ingawa Dogo Janja yasemekana ya kwamba ni mgonjwa sana. Kupitia ukurasa wake ule wa Instagram, Mange Kimambi alifafanua zaidi hili na kusema kwamba eti Dogo Janja anaumwa stress za mapenzi na si vinginevyo kama watu wanavyofikiria. Kupitia ukurasa wake ule wa Instagram, Mange Kimambi aliwavaa wawili hawa na kusema ya kwamba Dogo Janja anahitaji watu wa kuwa naye karibu na kumliwaza ili aweze kuaccept situation. Naamini hata anachoumwa hapo hospitalini ni pressure ya mapenzi tu. Msaidieni apate na ushauri na saa. By the way, Irene anaweza kuwa na makosa, ila pia kama namuelewa, kuna wakati wanawake tunapitia kipindi ambacho hatujielewi. We just want someone to love us for that moment. Na akitokea yeyote yule unaweza hata kuolewa, ila iko kipindi kikishapita na ukarudi kwenye hali yako ya kawaida, unakuwa unajishangaa ilikuwaje ukamkubali huyo mtu. Irene hata ukifuatilia Instagram yake, kile kipindi anachoolewa na huyu jamaa alikuwa kama vile ana stress hivi, ila sasa hivi ukifuatilia maisha yake, she's happy and living her life. I'm sure atakuwa anajiquestion what was I thinking. According to Mange Kimambi, anasema ya kwamba Irene alimfuata Dogo Janja akiwa katika hali ya stress, na baada ya stress kuisha basi imekuwa kama vile hamtaki tena. Je, kwa upande wako wewe mpenzi mtazamaji, una lipi la kucomment au la kusema kuhusiana na habari hii hapa? Usisahau kudrop comment yako hapo chini kwenye comment section, kisha bonyeza alama ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, na kisha turn on notification, yaani bonyeza alama ya kengele ambayo inaonekana hapo pembeni ya neno subscribe. Na kwa kufanya hivyo basi utakuwa wa kwanza kupata kila habari kupitia hapa kwenye chaneli yetu.